Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amelipongeza Jeshi la Magereza kwa kuokoa fedha za Kitanzania zaidi ya shilingi bilioni 2.7 kupitia mfumo wa utumiaji wa teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA. Mheshimiwa Rais ametoa pongezi hizo katika kuadhimisha kilele cha siku ya sheria nchini, maadhimisho yaliyofanyika tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2022 katika viwanja vya Chinangali jijini Dodoma.
Nimepata takwimu ya mwaka 2021, mwaka mzima, kwamba jumla ya mashauri 17,979 yalisikilizwa kwa kutumia mfumo huu au mifumo mbalimbali ya mahakamani na kuokoa takriban kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 750 na pesa nyingine za juu. Kwa upande wa jeshi la magereza wameokoa hiyo pesa.
Ni wazi pongezi hizi za Mheshimiwa Rais zinadhihirisha kuwa Jeshi la Magereza aliko nyuma katika masuala ya teknolojia ya habari na mawasiliano, kwani ni dhahiri ndani ya magereza mashauri kadhaa yamekuwa yakiendeshwa kupitia mtandao video conference, na hivyo kupunguza baadhi ya changamoto zikiwemo mrundikano wa kesi mahakamani, hususani katika kipindi cha Uviko 19 kama Mheshimiwa Rais alivyoeleza hapo awali.
Pia mifumo hii inatusaidia sana wakati wa majanga na matukio mbalimbali ambayo watu hatuwezi kukutana, na imetusaidia sana kuendesha usikilizaji wa mashauri wakati COVID ikiwa imepamba moto. Wakati ule mahakama zilikuwa zinatumia mifumo hii kuendesha kesi zake.
Hata hivyo, licha ya pongezi, je, Jeshi la Magereza limejipangaje ili kuhakikisha linaendelea kuboresha miundombinu ya magereza ili kwenda sambamba na kasi ya ukuaji wa TEHAMA? Swali hili linajibiwa na ACP Leonard Martin Moshi, Kaimu Kamishna wa Division ya Sheria na Uendeshaji wa Magereza Makao Makuu.
Ngome zinajengwa karibu nchi nzima. Mifano ninayokumbuka hapa kuna ngome inajengwa Muleba, gereza la Rombo najenga ngome, gereza Mbigili na atakuwa ameanza, na kamishna ametoa maelekezo tuweze kufanya ukarabati na kujenga ngome kwenye magereza yetu ili kuhakikisha kwamba tunawahifadhi vizuri wa mahabusu waweze kusikiliza kesi zao, na hukumu ikitolewa anayefungwa afungwe, na ambaye atakuwa ameonekana hana hatia aweze kuendelea na kazi ya kujenga nchi.
Si tu Jeshi la Magereza kuboresha miundombinu yake kwa ajili ya matumizi ya TEHAMA, lakini pia jeshi hili likiwa ni mdau mmojawapo wa vyombo vya kijinai katika masuala ya kisheria, aliko nyuma katika kutoa mchango wake kama ACP Martin Moshi anavyoendelea kueleza.
Ni kweli wale watu ambao hawana uwezo wa kiuchumi kwamba labda wangeweza kuweka wakili, kwa kweli tuna mashirika sio ya kiserikali. Kwa mfano kuna moja linaitwa Envacare kushirikiana na Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na Jeshi la Magereza limefanya jukumu kubwa sana katika jeshi letu kwa kuzunguka katika magereza mbalimbali na kutoa msaada wa kisheria hasa kwa mahabusu na hao ambao umesema hawana uwezo. Kwa hiyo tuna wasaidizi wa kisheria wapo kwenye magereza yetu mbalimbali, walishapata mafunzo na wanaendelea kutoa msaada kwa mahabusu na hata wafungwa ambao bado wana kesi zingine zinawakabili mahakamani.
Kauli mbiu ya kilele cha maadhimisho ya siku ya sheria nchini mwaka huu ni zama za mapinduzi ya nne ya viwanda, safari ya maboresho kuelekea mahakama mtandao. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
Watanzania tushirikiane, mahakama safi.
Watanzania tushirikiane, mahakama safi, mazingira yawe safi, kuwezesha Watanzania.